Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Na siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kupeana mafunzo mbalimbali ambayo tunayashare kwenye hii channel. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel au hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nimepost kwenye hii channel. Sasa hapa leo katika somo letu la leo tunaenda kujifunza. Kama kawaida, mimi huwa nikipata mchongo mzuri, naona ni mchongo ambao una uwezo wa kukubadilisha kimaisha kwa namna moja au nyingine, basi huwa napenda kuelezea na kufundisha sana, ili watu wengi waweze kuelewa faida ya kuweza kunufaika na jinsi gani ya kuweza kunufaika na huo mfumo. Hasa hapa hii project ya AOULINK Wallet kama nilivyoeleza, hii ni wallet, ni AOULINK Wallet ni decentralized ecosystem, ni wallet hiyo ambayo humu ndani ya hii wallet una uwezo wa kuweza kuprovide liquidity na ukaweza ukanufaika. Kwa mfano kama mimi hapa ni liquidity provider kwenye hii wallet. Na kwa nini nakuwa liquidity provider na provide liquidity? Kwa sababu hawa wana public chain yao ambayo iko active inafanya kazi. Shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye public chain yao ndio zinazokuwezesha wewe kuweza kupata faida kutokana na wewe kuprovide liquidity kwenye mfumo huu au kwenye hii smart contract au kwenye hii wallet. Kwa hiyo ma liquidity provider na kwenye mambo ya crypto ma liquidity provider wapo wengi kwenye exchange mbalimbali, tunaona ma liquidity provider wapo kwenye masuala ya masoko ya forex ma liquidity provider wapo, na wengine wakaitwa market makers. Kwa hiyo liquidity provider anachukuliwa kama dynamic market makers ambaye yeye anakuwa ananufaika kupitia na activities ambazo zinakuwa zinafanyika kwenye public chain au kwenye huo mfumo husika. Kama ni kwenye trading system, basi liquidity provider huwa wananufaika kwa kuweza kuvuna trading fee ambazo zinakuwa zinafanyika humo. Sasa kwenye hiyo AOULINK Wallet, wewe liquidity provider unanufaika kupitia vyanzo mbalimbali ambavyo huu mfumo unavyo. Umeona eh? Kwamba ile liquidity providing unazoziweka, zile pesa za liquidity providing unazoziweka zinaweza kusaidia shughuli zinazofanyika kwenye huu mfumo, kama hizo mambo ya perpetual, mambo ya lending, umeona eh? Zinakuwa zinafanyika kiurahisi, mambo ya quant hedging strategies, umeona eh? Kwa hiyo wewe sasa, watu wanapokuwa wanafanya activities kwenye hizi, basi wewe kuna fee unakuwa unavuna ambao ndo unakuwa unalipwa wewe kama liquidity provider. Kwa mfano kama mimi mtaji nilioweka ambayo ni liquidity ni fund ambazo amount imekuwa allocated kwa ajili ya ku provide liquidity ni dola 251. Umeona dola 251, na nikipiga hapa kwenye reward utaweza kuona uzuri wa huu mfumo. Nimeupenda sana kwa sababu unakupa kalenda kila unapoingia mwezi mpya, unakupa kalenda. Kwa mfano kama hapa unaona kalenda ambayo mimi nimeanza hii, nimeanza kuprovide liquidity kwenye huu mfumo kuanzia tarehe 2 ndo nilianza nika provide. Kwa hiyo tarehe 3 nikaanza ku earn, maana yake nikaanza kupata faida kutokana na mtaji nilioweka tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7. Kwa hiyo hii inakuonyesha kila tarehe ya mwezi. Kwa mfano hapa mpaka ikikamilika tarehe 30 nitakuwa nimejua kabisa mwezi huu Juni nimeingiza jumla ya pesa kiasi gani kutokana na mtaji ule ambao uko hapo. Kwa hiyo manake kama we una malengo ya kuweza kujua kwamba kila mwezi kutokana na mtaji ulioweka unapata kiasi gani, basi una uwezo wa kutumia mfumo wa kipekee ambao haujawahi kutokea, kwa sababu mifumo mingi unawekeza lakini haujui umeanza lini, umeona na wala hawakuonyeshi kila tarehe unaingiza kila, labda we mwenyewe mpaka ufuatilie, lakini huu mfumo wanakupa na tarehe kabisa, umeona, inaitwa earning calendar ambayo inakuwezesha wewe kujua ulianza lini na mwezi huu umeingiza kiasi gani, mwezi ujao pia utakapoanza utaingiza kiasi gani, umeona. Kwa hiyo umeona leo ni tarehe 19, mapato bado hayajapatikana, lakini siku hizi nyingine zote hapa nilianza na mtaji mdogo, mtaji mdogo, baadaye nikaja nikaongeza mtaji hapa. Mtaji nilioanza nao hapa ilikuwa ni dola 101, ndio maana unaona mapato yakawa madogo, lakini baada ya kuongeza tena dola 150 Ikawa napata 2.5. Kwa hiyo zinacheza hivyo 2.5, 2.45, 2.48 hivyo, yani haishuki zaidi ya hapo. Hizo ni earnings ambazo nakuwa ninapata kila siku. Umeona eh? Na pia na earnings zako unaziona hapa chini. Umeona eh? Na pia vile vile na uwezo wa kupiga hapa nikaweza kuona oda zangu ambazo nimeweka au mitaji ambayo nimeiweka. Umeona eh? Kuna oda mbili, kuna oda ya kwanza ni hii hapa ambayo ndo mtaji nilioanza nao dola 101. Tukumbuke kiasi cha chini cha kwanza nacho huku ni kuanzia dola 100. Umeona, ambayo toka nimeanza mpaka hivi sasa hii dola 101 imenipa jumla ya mapato dola 15.82, ambayo hapo unaona 12, 13 kwa sababu kuna nyingine nilishaziclaim USDC, USDC zipo ndani ya wallet. Umeona eh? Hiyo hapo kwa oda hiyo ya kwanza. Oda ya pili tukiangalia, ambayo hii yenyewe toka nimeweka ambayo imenipa nayo takriban dola 20. Hapa unaona zipo 19 kwa sababu kuna nyingine niliclaim. Na uzuri wa kwenye huu mfumo ni kwamba una uwezo wa kuwa unapata USDC au ukapata OAU token zao. Kwa mfano nikiclick hapa reinvest, maana yake zile USDC zangu zitakuwa zina reinvest, lakini watakuwa wananilipa daily return kupitia nini? OAU token. Umeona? Kwa hiyo ni mfumo mzuri mno ambao una uwezo wa kunufaika. Angalia dola 150, na hii dola 150 nimeiweka lini? Hiyo nimeiweka lini? Nikipiga hapa kwenye kalenda utaona, maanake ni baada ya siku tarehe 5 mwezi wa 6 ndo niliweka dola 150. Umeona? Na ndipo mapato alipoanza kuongezeka. Kwa hiyo nilianza na hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikaja nikatop up. Kwa hiyo inaona mapato yakaanza kuongezeka hiyo. Kwa hiyo umeona uzuri wa huu mfumo sasa, unakupa kalenda earnings ambayo inakuonyesha mwezi Juni umepata, mpaka mwezi ukiisha unakuwa umejua umeingiza pesa kiasi gani kutokana na mtaji ulioweka. Sasa hapa nina chati ambayo ni ya makadirio ya kuonyesha kiasi cha mtaji ulichoweka na faida utakazopata kutokana na mtaji wako. Kwa mfano kama unavyoona hapa, ukianza na dola 100, mtaji wa dola 100, sawa. Hii dola 100 yako itakuwezesha wewe uweze kupata faida ya dola 1.5. Maanake hapo hiyo 1.5, asilimia 1.5 maanake inajumuisha kama utakuwa umechukua mkataba au umeprovide liquidity kwenye mkataba wa siku 180, maanake wanatoa daily return ya ule mtaji wako base capital ambaye ni zile USDC ulizozistake, ulizoziprovidea liquidity inakupa 1%, lakini pia wanakupa na additional earnings ya OAU token yao kama airdrop asilimia 0.5. Kwa hiyo ukichanganya mapato ya AU token kama airdrop asilimia 0.5 na mapato ya mtaji wako ambao umeweka ni asilimia 1 approximate, umeona, inakupa jumla ya asilimia 1.5. Umeona eh? Kwa hiyo inaweza ikaenda 1.5, 1.45 au 1.44, inategemea na hali ya mapato ya siku jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa mtaji wa dola 100 maanake utakuwa unapata kwa siku takriban dola 1.5, ambayo hii ukiiacha kwa mwezi ikajikusanya itaweza kukuingizia dola 45. Umeona? Dola 45. Na kama endapo utaendelea kunufaika kwa muda wa siku 180, maana hiyo hela yako umeiprovide kwenye mkataba wa siku 180, maanake dola 100 yako itaenda kuzalisha dola 370. Maanake haya ndio jumla ya mapato ambayo utayapata kwa kuprovide liquidity kwenye hii wallet kwa muda wa siku 180. Kwa mtaji wa dola ngapi? Hapa kwa mtaji wa dola 100 tu. Umeona eh? Kwa hiyo inaweza, kwa sababu ni makadirio, inaweza ikawa hivi pesa faida yako ikawa ni kiasi hicho au ikawa ikapungua kidogo, lakini haikosekani kwenye 300 na umeona. Kwa hiyo huyu kwa mtu ambaye ameweka mtaji wa dola 100, mtu aliyeweka mtaji wa dola 300 manake huyu anaondoka kwa siku, anaondoka na jumla ya dola 4.5. Kwa mwezi anaondoka na dola 135. Umeona, kwa siku 180 ataondoka na dola 1,110. Umeona? Kwa mtu aliweka mtaji wa dola 500, unaona kwa siku atakuwa anaondoka na dola 7.5. Kwa mwezi atakuwa anaondoka na dola 200 25. Kwa siku 180 atakuwa anaondoka na dola 1850. Maana hiyo ni jumla mapato yote. Na uzuri wake ni kwamba utakuwa we mwenyewe unaona, je, kweli mwezi huu nimepata kiasi hichi kutokana na ile earning kalenda yao iliyopo. Umeona? Kwa hiyo manake unavyoweka mtaji mkubwa, kwa mfano ukiweka dola 1000 hapa, naona ndo nyama zaidi na ndio malengo yangu ambako yako hapo. Sasa hivi napambana ili niweze kupata mtaji wa dola 1000. Kwa siku takriban utakuwa unaingiza dola 15, sawa. Kwa mwezi utakuwa unaingiza dola 480, dola 450. Sasa dola 450 kibongobongo kwa kweli ni pesa nyingi, dola 450. Kwa muda wa siku 180 utaingiza jumla ya dola 3700. Dola 3700 ni hela nyingi sana. Kumbuka umeweka dola 1000. Dola 1000 sasa hivi ni kama la 2,600,000 au milioni 2 na laki saba kasoro. Umeona eh? Ambayo wewe ukiiweka itakuwa inakupatia kila mwezi dola 450. Maana hii ni zaidi ya milioni moja hiyo, dola 450 kila mwezi ndani ya miezi 6. Umeona? Kwa hiyo ndani ya muda mchache tu, ndani ya miezi miwili unakuwa tayari umesharudisha mtaji wako. Miezi miwili na nusu unakuwa tayari umesharudisha mtaji wako. Unachofanya wewe unakula faida tu mpaka mwisho. Kwa mfano wewe uliweka dola 1000 mpaka siku 180 zikiisha, maanake unaondoka na jumla ya dola 3700. Kwa hiyo kuchukua 3700 ukitoa 1000, maanake hapo tayari unakuwa umepata faida takriban ya dola 2700. Umeona? Kwa kuprovide tu liquidity kwenye hii OAU wallet. Sasa si mchezo, dola 2700 ni faida, si mchezo. Na pia mkataba wako unapoisha, mtaji wako una uwezo wa kurudi, unarudi, una uwezo wa kurejesha ukarudi tena kwenye wallet ukaurudisha tena. Kwa hiyo huku mtaji haupotei. Umeona eh? Huku mtaji haupotei. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ilivyo, unaona. Kwa hiyo mtaji mkubwa utakaoweka na mapato yako yatakuwa makubwa. Kwa mfano mtu ambaye ameweka dola 10,000 kwenye OAU kwa siku, huyu anapata jumla ya dola 150. Umeona eh? Kwa mwezi anaondoka na dola 4500. Kwa siku 180 ataondoka na jumla hiyo. Kwa hiyo si pesa ndogo wadau. Kwa hiyo huu ndo uzuri wa provide liquidity kwenye hii OAULink DeFi ecosystem. Ni mfumo mzuri mno ambao watu wengi hawajui. Kwa hiyo unaweza ukapambana wewe mwenyewe tu kama una mtaji, lakini pia vile vile ukiamua kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki, basi una uwezo pia wa kunufaika kupitia community reward ambazo utakuwa unalipwa kila siku utakapofikisha team volume ya dola kuanzia dola 3,000 na kuendelea, utakuwa unapata community reward. Kwa hiyo community reward, community volume yako inavyozidi kuwa kubwa, basi pia na mapato yako ya siku yanakuwa makubwa. Sasa kwa mfano kama mimi hapa, hizi pesa ambazo naziona hapa, hizi USDC, nina uwezo wa withdraw. Niki withdraw moja kwa moja zinaingia kwenye wallet yangu, umeona eh? Zinaingia kwenye wallet yangu. Kwa mfano hapo nikipiga hii withdraw hapa, utaweza kuona zitaingia kwenye wallet na zinajikusanya kwenye wallet zangu. Ngoja niwaonyeshe hapa, nikuonyeshe. Umeona kwenye wallet yangu nikipiga asset, unaona hapa kuna hizi dola 3. Umeona USDC 3 ziko hapo. Umeona ziko USDC 3. Sasa tuende tuka withdraw tuone zitaongezeka hapa, na unapo withdraw kuna kiasi kidogo wanakata. Kwa hiyo napiga hapa ku withdraw, napiga sehemu hii hapa. Na pia hizi airdrop, hizi token na uwezo wa ku withdraw. Umeona eh? Na uwezo wa ku withdraw. Nikazi claim kwa mfano, nabofya hapa, naenda ku claim airdrop token zangu. Umeona eh? Maana hizi ni token zinazokuja kutokana na mtaji wa dola 101. Bado ile 150 bado haijatokea nani yake, ambayo itakuja kwenye mida ya mchana mchana hivi. Kwa sasa na nikisha withdraw ya token zile zinaongezeka hapa. Napiga hapa juu kuweza kuchange wallet kwenda kwenye testnet yao, ambao napiga hapo, nikipiga inafunguka na kuja kwenye hii OAU testnet, utaweza kuona hapo. Umeona ni withdraw, ngoja ni refresh. Umeona zimeongezeka, zimeleta dola ngapi? Zilikuwa 19, sasa hivi zinasoma 80. Umeona eh? Kwa hiyo haya mapato ya huku, haya ya mapato ya AU token, umeona eh? Haya mapato ya AU token haya ambayo ni airdrop, hizi ni pesa una uwezo wa kuziswap kwenye USDC.
Sawa, na nitawaonyesha hapa jinsi ya kuziswap. Haya mapato ya huku ni tofauti na yale mapato ambayo nimewaonyesha kule, yaani hayachanganyiki kwa pamoja. Haya ambayo unayaona huku, mapato ambayo yako hapa kwenye nini, nikipiga hapo liquidity, nikipiga kwenye liquidity afu nakuja napiga reward, mapato yanayotokana na mtaji huu umeona ni tofauti. Nikipiga reward utaweza kuona, umeona, ambayo mapato ya reward yangu LP profit ni dola 36 jumlisha na zile kule 20 inakuwa dola ngapi? Dola kama 50 nayo, umeona eh? Ndani tu ya muda huo. Kwa hiyo hapa na uwezo wa ku withdraw hizo. Kwa mfano hapa napiga withdraw profit. Ukipiga withdraw profit unapiga hapo tu namna hiyo, umeona? Kwa naniambia na withdraw, na hapa naweka amount ya ku withdraw, sawa. Naweka hapo, naweka hiyo amount dola 13.85, sawa. Baada ya hapo napiga withdraw. Gas fee platform ita nani hapa, natakiwa niweke password yangu. Kwa nishaweka password hapo, napiga confirm. Tayari hapo inapeleka hatua nyingine, umeona eh? Tutaona USDC kwenye wallet zitaongezeka, umeona transaction successfully. Kwa hiyo hapo tayari imesha withdraw, hapo zinasoma zero, sawa. Natoka hapo nakuja kwenye order hii hapa, nakuja kuclaim pia, umeona eh? Ziko 19, napiga hapo hapo, naweka amount 19.09 au naweza nikaweka tu 19 kamili, sawa. Baada hapo napiga withdraw hivyo, umeona, kwa sababu nishaweka password itakuwa transaction successfully. Kwa hiyo tayari nimesha withdraw hizo pesa zote zimetoka, umeona eh? Kwa sasa hivi nikitaka naweza nikabadilisha nikasema hizi USDC zinazopatikana ziwe zinakuja kwenye OAU token. Kwa hiyo nikawa napata AU token nyingi zaidi, halafu na uwezo wa kuziswap au nikaacha hivyo hivyo, ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Sawa. Kwa hiyo nikirudi hapa kwenye wallet yangu utaweza kuona salio limeongezeka. Umeona eh? Napiga asset, utaona hapo zitaongezeka hapa hapa. Ngoja ni refresh. Umeona zimekuja dola ngapi? 32 eh? Zilikuwa tatu, zimekuja USDC 32, sawa. Haya, twende tukaswap na zile OAU token, umeona eh? Kwa hiyo manake hapa unaua ndege wawili kwa jiwe moja, manake unapata mapato ya sehemu mbili. Twende tukaswap zile, umeona hizi kwa 32, twende kule kwenye ile wallet ya nani tukaswap hizi token hapa testnet hizi tukaziswap hizi, umeona ziko dola 20 na ziswap kwenye USDC ili ziweze kuunganika na zile. Kwa hiyo napiga tu hapa swap, sawa. Nikipiga swap namna hiyo wananiambia na swap nini kwenda nini, umeona hapa nachagua, ngoja kwanza nachagua, ngoja kwanza jinsi ya kuswap hapo, twende tukaziswap hizi token hizi. Ni rahisi tu, wala hakuna ugumu. Piga hapo swap, una swap kutoka wapi kwenda wapi, na swap kutoka nini, kutoka Arbitrum 1 hizo token. Ngoja nibadilishe network, ngoja tuangalie hapa kuna kitu, ngoja kwanza tuone hapo. Okay, ukitaka kuswap zile OAU lazima uje kwenye network ya Arbitrum 1, ile main wallet, ambako hapa umeona kuna zile kwenye zile dola 32 ndio utabofya sehemu hii hapa ya kuswap. Kwa hiyo ukipiga namna hiyo hapo wanakuonyesha hapo una swap nini kwenda nini. Kwa hiyo utakuja kuchagua hapa una swap kutoka wapi kwenda wapi, kwenda una swap USDC kwenda kwenye Okay, wadau. Sasa jinsi ya kuswap ni rahisi tu, kumbe hapa nilikuwa nahangaika bure. Hatubofi swap hizi huku wala swap ya kule. Unakuja hapa hapa kwenye ile wallet yako ya OAU token ambayo ni OAU testnet. Ukipiga hapo utaona ni hii hapa OAU testnet, utapiga. Ukishapiga itafunguka namna hii. Ikishafunguka hapo, wewe si unataka uswap hizi token zao, kwa hiyo wewe unakuja kubofya hapa hapa au ili uweze kupata neno swap. Napiga namna hiyo, sawa. Nikishapiga hapo kwa chini hapa utaona neno limeandikwa swap. Hapo ndipo napo swap. Napiga hivyo, wananiambia niingize token. Una swap nini kwenda nini? Na swap LPOAU token kuwa USDC, sawa, kuwa USDC, sawa, kuwa USDC kwenye network ya Arbitrum 1, sawa. Kwa hiyo nitaandika amount ambayo ninataka kuswap. Unaona hapa ziko 80, sawa. Kwa hiyo mimi nitaandika hapo minimum amount ya kuswap ni OAU 10. Kwa hiyo mimi naandika 80 labda point 85, sawa. Wananiambia nitapata dola 20 hizo, umeona eh? Kwa unapiga swap, napiga swap, sawa. Watataka niingize password hapo, swap submitted. Kwa hiyo tayari nimesha swap hizo token, sawa, nimesha ziswap hizo. Nikirudi hapa kwenye wallet yangu hapo utaona zimepungua, sawa. Ngoja kwanza tuone, zimeona zimepungua. Haya, twende kwenye main wallet kule ya Arbitrum 1. Nikija kwenye main wallet ya Arbitrum 1 hapa utaona salio langu ya USDT zitaongezeka. Umeona zimekuwa 52. Umeona? Kwa hivi ndivyo jinsi unavyoweza kunufaika kwenye huu mfumo, maanake unapata faida mara mbili kutokana na mtaji wako. Unapata OAU token ambayo ni airdrop ambao una uwezo wa kuziswap na pia unapata kutokana na mtaji uliowekeza. Kwa hiyo ukitaka kujiunga kwenye huu mchongo, link iko chini ya video description, na pia kama kuna unataka nikuongoze, labda mwenyewe unashindwa, unaweza ukanicheki kwenye namba yangu ya WhatsApp au ukanipigia nikakupa utaratibu jinsi gani ya kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.